Ya kuulizwa. Swala lenyewe nafikiri kila mmoja atamani kulijua. Tumefikiwa na mwisho wa mwaka wa wenye hono mwaka. Ni suala hizi ukaririka. Faje kupeana, kufanya nini kupeana? Ha? Hongera, kuambiana happy new year, happy new year. Je, yafaa? Au kwa lugha panufu yafaa kuambia Wakristo happy new year? Manake si yetu. Yafaa kuambia Wakristo happy new year? Ndo wewe basi hapa kitini. Ndugu zangu, tuweni makini. Ukristo si ila. Ukristo si tatizo. Mtu afaa kwenda kumtembelea Mkristo ni mgonjwa, afaa kwenda kumtembelea. Si tu ni mgonjwa, hana uwezo wa kwenda hospitali, wafaa kufanya nini? Kumsaidia ukampeleka hospitali. Si tu anaandaa, wafaa kufanya nini? Kumlisha. Si tu amefiliwa, wafaa kumtazi, pole, Mungu atakupa subra. Si tu wafaa kwenda kuzika, kwenda kule mazishini ukawapa pole ya mazishi. Si tu ana harusi, waweza kumpa hongera ya harusi, nasikia mtoto wako aolewa, na watakia harusi njema. Si tu amepata mtoto, new baby, wafaa kumwambia nasikia kumezaliwa mtoto, Mungu ajalie awe mtoto mwema. Haya yote nielezeao ni kuwamfanyia nani? Mkristo. Si tu amefaulu kwenye masomo, wafaa kumcongratulate, nasikia umegraduation, congratulations for your graduation. Si tu una sadaka wataka kufanya, una jirani yako ni Mkristo, wafaa kumpa. Umechinja wewe, wafaa kumpa. Sadaka tu wafaa kumpa, sio nene peke yako kule Kristo. Mpe yeye, utapata thawabu. Si tu wafaa kumwalika nyumbani Mkristo aje ale, pige chakula vizuri, hakuna neno. Una chakula atakufanya, mwalike, haina tatizo. Mkristo mwalike. Ni dina, ni nini, ni lunch. Laki. Kwa nini hizi zikafaa zote? Kwa sababu hizi zote umfanyia yeye, hakuna hata moja kwake yeye ni ibada. Hakuna hata kwake moja. Ugonjwa kwake si ibada, harusi kwake si ibada, masomo kwake si ibada, kuzaliwa mtoto kwake si, hizi zote si ibada. Lakini ikija wakati wa Happy Christmas, Christmas kwake yeye ni ibada. Na ibada yenyewe sawa kwa wasemao kwamba Christmas ni kusherekea kuzaliwa Yesu, au kwa wengine wanaosema Christmas ndio siku Yesu amefanya nini? Amesulubiwa. Zote hazifai. Kwa nini iwe haifai? Kwa sababu mtazamo na maanake mtu anaweza kuniuliza, kwani haifai kumsherekea mtume? Si ni mtume Nabii Allah Isa amezaliwa? Kama mimi nitasherekea mimi kuwa leo ni kweli Nabii Allah Isa, sherekea Isa, Musa, Haruni na nani mwingine, Suleimani, Daudi, wote sherekea, hakuna tatizo kusherekea mtume tu, lakini la kumkongowea yeye kwamba yeye asherekea yeye Isa kwake, itikadi yake na itikadi yako kwa Isa ni moja. Je, wao waitakidi Nabii Allah Isa tunavyoitakidi sisi? Sema lakini bwana, mimi nashereki, namwambia yeye Happy Christmas kwa itikadi yangu, na yeye akuji kama wewe kumwambia Happy Christmas, yeye kwa hiyo Happy Christmas yeye aitakidi nini? Lakini bwana, si ni kuonesha umoya? Kwani twahitaji lipi mpaka kuonesha umoya? Kwani mimi nisiposherekea Christmas ndo mimi na wewe tunazita? Kwani wewe ukiwa na harusi mimi sikuja kusherehekea na wewe, maana yake mimi na wewe tunazita? La. Lakini samahani ndugu yangu, mimi na wewe sina vita. Mmekuruhusu wewe itakidi Isa unavyoitakidi, lakini usinilazimishe mimi nikukubalie kwenye itikadi yako. Niruhusu mimi sikuingilie kwenye itikadi yako. Lakini kwa kuwa itikadi yako ni ikubali ni sawa, la. Mimi sikubali itikadi yako ni sawa, lakini mimi sikuingilii katika itikadi yako. Wewe itakidi utakavyo, itakidi, una uhuru katika kuitakidi. Sikuingilii katika itikadi yako, lakini usinilazimishe mimi nikubalie. Na ndio ukaona katika Qur'ani tumeambiwaje, lakum dinukum, nyinyi mna dini yenu ketini nayo, na sisi tuna dini yetu tuatieni nayo. Sasa masala ya kuwa ni kuonesha kwamba tuna ushirikiano, tuna upendo. Yaani hatujaambiwa sisi tujipendekeze mpaka katika mambo ya kiibada, kwa sababu ibada wanavyoifanya wao ni ibada tofauti na tunavyoitakidi sisi ni kuwa ni ibada. Kwa hiyo Muislamu atahadhari, Muislamu atahadhari masala ya kuambiana Happy Christmas haifai, Happy New Year ikiwa ile New Year wao kwao waitakidi ni kitu gani? Mwaka umeingia, mwaka wa nini? Hiyo happy yenyewe ni happy kwa jambo gani? Wao husherehekea vipi? Hakuna anayeketi akamshukuru Mungu, alhamdulillah, mwaka umeingia, nashukuru kwamba bado mimi namtambua Mwenyezi Mungu kama Mola na namtambua Isa kama mtume, namtambua Maryam kama nana mtakatifu. La, hiyo Happy New Year kutapigwa mboko, hiyo mboko shizi, kutapigwa shizi la kisawasawa, kutakuwa na mtangamano wake na waume Waislamu. Hiyo nikwambiao kesho Waislamu, kuna nchi za Kiislamu badala ya kupanga Ijumaa hupanga New Year. Badala wao kupanga, watu hufizana nchi za Kiislamu, Syria, pesa tumbi. Mwaka yana Saudia walieta ma DJ wale the expensive DJ in the world wakawapeleka Saudia. Walitumia more than 20 billion rial ya kuweka sherehe tu. Juzi hii si mbali, hii Christmas juzi hii mumeona nyinyi wenyewe wa Saudi wasemaje? Sasa tumejiona na sisi tuko kwenye ulimwengu. Kwa nini? Kwa sababu sinema zimeruhusiwa, hijabu si lazima, kuvaa sleeveless ruhusa, kutangamana wanawake na wanaume ruhusa. Kwa hiyo sasa hivi wao wameona na wao kwamba kweli na wao wahisi wako ndani ya ulimwengu. Walikuwa wakionana Waarabu kwa Waarabu tu, walikuwa wakionana kwenye mashuga tu, walikuwa hawaonekani na wanaume mili yao. Sasa angalau alhamdulillah, astaghfirullah. Hey, jamani, na watu kinya hawayaneni kinya, ha? Tuna na ya huku tu, sikuwa hawayaoni. Waiwa kule Saudia, sisi tushukuruni huku, sisi tushukuruni. Kuna viongozi wa dini wametiwa ndani kweli kweli, baba, wametiwa ndani kweli kweli. Kuna watu walio msimamo wameyakataa yale, pijwa ndani na hakuna uwezo wa kwenda kumuona. Sasa alhamdulillah, huku kataza maovu utakavyo, simuingilie mtu tu, simpige mtu wala usiambie watu piga wala chefua. Jamani, haya hayafai. Alhamdulillah, nena utakavyo. Jamani, haya yatatuletea balaa, haya yatatuletea mitihani, haya yatatuletea umaskini, haya yatatuletea ufukara, hakuna ataka kuingilia. Lakini Saudia, wewe nenda kayakataze uangalie, nenda kayakataze uangalie. Hiyo ardhi ambayo kwamba watu ihisifu ni ya tauhidi, hiyo sasa imedhihiri. Kwa hiyo haya mambo si yetu, na kwa nini tuyapige makamama? Lakini niwaambie, ukiata kusherekea la Mungu utasherekea la Ibilisi. Hii ni totally automatical. Ukiata kusherekea la Mungu, Wewe umekosa lako la Mungu. Hela wewe niambia, lao umeketi wewe mwaka mzima hukuna na Happy New Year, ndio umekosa nini wewe? Umekosa nini? Wengi hao ndio kuona wanaosherehekea Happy New Year, asubuhi ukimwona mtu hana mashauri. Usiku Happy New Year sana, asubuhi umefanya mashauri gani? Oh. Tena tayari ufikiria utakuwa yeye atakuilia boss. Jumatatu skuli bwana, mimi sina shauri. Wewe huna shauri kila Happy New Year wewe? Mambo ma anzalallahu biha min sultan. Kwa hiyo ndugu zangu, haya si yetu wala hayana umuhimu wala hakuna atakaye kukasirikia leo ukamwambia bwana hata huku ni uishi Happy New Year. Mwambie bwana, katika dini yetu hakuna mambo hayo, hata kukasirikia. Na akiwa atakukasirikia mwambie bwana, kama unaona mmekosea, lakum dinukum. Na wewe ikifika langu usiniambie Eid Mubarak, usiniambie, si basi, si basi. Asa umwambie mtu Happy New Year. Happy maana yake ni furaha. Furaha ni kwamba amefanya jambo limemfurahisha nani? Allah. Mtu hayamfurahisha Mungu huambiwa happy. Kuna happy mahala pa kutomfurahisha Mungu? Na siwe happy maisha yake. Mwenyezi Mungu alinena katika Qur'ani, kul mutu, wenye wivu wajinyonge. Kama utakosa hutokuwa happy mpaka nikwambie mimi siwe happy maisha yako. Wewe umuudhi Mungu kisha mimi nikwambie happy. Haitakiwi bwana. Watu tuna matatizo, watu tuna shida, watu hawana makazi. Kiti zengu wewe ndio kusherekea kama huna deni, huna dhiki, huna jirani yako mgonjwa, huna jamaa yako hospitali. Hao ndio watakaosherekee. Waambiwa ukiona sehemu sherehe zimezidi, jua wale watu wana moya katika mawili: ima neema nyingi humshukuru Mungu, au matatizo mengi na wale viongozi hawana ndia ya kuwatatulia, ndio huwaekea sherehe kuwasauzisha. Sasa tujiulize sisi ni lipi katika haya mawili? Sijui mmenifahamu. Ukiona mahala kuna sherehe sherehe, jua mambo mawili: ima neema nyingi wameweka sherehe kumfanya nini? Shukuru Mungu, si liko hilo kwetu? Au dhiki nyingi na viongozi hawawezi kuziondoa zile dhiki, sasa kuwasahauzisha watu kuwekea kuwetewa mwimbaji. Gharama ya kumtoa mwimbaji Tanzania kungekuwa kumetengezwa siweji kila mji katika Kenya. Yeye atakuya huku ateke kheri zetu, aondoke atuatie sisi madhambi. Una shida gani sisi na waimbaji hao? Lakini matatizo sisi tukietoa mwimbaji sote tutamiminika. Kisha keshole kukinyesha mvua tu hakupitiki, we viongozi walala, hakutaangaliwa ni mbona mlikwenda kule mkasherehekea? Hemu ateni pwekee ule mwimbaji pale apande stage, aone hakuna yoyote alohudhuria, atafanya ile. Siku ya pili akialikwa hai, huko ukija utaimba peke yako. Lakini sisi tutatoka sisi twende kule, kisha sisi ndo tutalilia shida. Kama zile pesa tungesaidiwa tu katika baadhi ya mambo. Wajua zile sentence zetu sisi, msione nyinyi bana, sijui Lamu County ndio imefanya. Ni ile ule ushuru mlipewa nyinyi, badala ilikuwa kwenye budget ifanywe jambo fulani, ilipewa watoto skuli, mmelipewa mwimbaji kutoka Tanzania huku kuimba. Kama utaona ametuletea pepo, na kumbe ametuletea maradhi, ametuletea hasira za Mungu, ametuletea ufukara, hawa watu wasokuwa na karibu na Mungu wakiingia mahala huwata athari mbaya. Si hatuoni, lakini hapo ndipo huja chuki. Utaona chuki zimelepuka ghafula ndani ya mii. Utaona hasadi imelepuka ghafula, ni kwa machafu. Dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat. Khalas, Mungu ashatwambia kitambo. Kwa hiyo ni sisi kusimama wima. Bwana, hatutaki kuetewa waimbaji wala watezaji.
Sisi tuna dhiki, maspitali hayana madawa, maspitali hayana madaktari, madaktari hawana mishahara, barabara hazina mataa, barabara zina mashimo, sijui tuna matatizo, watoto hawana walimu, maskuli, madarasa machache. Badala ya kufanyiwa mambo kama hayo, hufanyiwa mambo ya kipuzi, mambo yasiokuwa na maana. Baadaye kisha tutakuja tulalamike, turudi pale pale sufuri. Senti kama zile zingetengeza miradi kadhaa wa kadhaa. Kwa hiyo haya mambo yasiokuwa na maana lazima tuzundukane nayo. Enough it's enough. Jamani, tuwe na ghera, tuangalie ni vitu gani vyenye maana tuweze kufanyiwa. Naam,